Wewe. Hawe Mungu unastahili kutukuzwa na kuinuliwa. Ni siku ya leo njema tena ambayo Bwana tuko hemani mwako. Tumeanza pamoja na wewe katika ibada ya sifa. Bwana umeonekana katikati yetu, lakini unaendelea kuonekana hata katika ibada ya matoleo. Ni wakati wa kusikia neno lako, wasia juu ya kanisa lako, maono juu ya kanisa lako. Waimbaji wamepita wakaimba, maeneo mengine waliimba wakituonya. Bwana wa Bwana, hatujui neno lako leo la kusudi gani juu ya kanisa lako. Mbariki mtumishi wako ambaye umemweka tayari kusema na Yerusalemu, na pengine atasema na mataifa, maana watasikia kupitia mitandao ya kijamii. Bwana wa Bwana, neno lako likapate kibali machoni pa watu wa watumishi wako ndani ya mioyo yao Bwana, katika jina la Yesu mpake mafuta Bwana, aseme kile ambacho Bwana amemwamuru aseme nasi katika siku ya leo. Ninaualika uwepo wako, nguvu yako Bwana ikaendelee kutawala katikati ya kanisa. Naomba katika jina la Yesu, amen, amen. Nikuombe uwe na muda mzuri wa kutulia. Mlioko nje, naendelea kuwa kusisitiza kwamba muingie ndani, bado tunaendea ndani, nisione nje watu wana zubaa zubaa. Ni wakati wa neno, na wakati huu tutapata neno la Mungu. Mambo mengine ya matangazo yatafuata baadaye, baada ya neno. Nimwalike sasa Mwalimu Dr. Ruben Kabalata ambaye ni mkuu wetu wa chuo pale Tanzania. Karibu sana, Mungu akubariki. Makofi hayatoshi katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Namshukuru Mungu kwa Jumapili ya leo kunipa kibali kumwabudu Mungu pamoja nanyi katika hema hili au katika kanisa letu la hapa Yerusalemu Tabora. Naomba kumshukuru mchungaji kiongozi wa kanisa hili, Mchungaji Elias Shija, pamoja na baraza lake la wazee. Naomba kuwashukuru kwa ukaribisho au mwaliko ambao mmenipatia. Asanteni sana na Mungu awabariki. Lakini pia niwashukuru kanisa. Nimeambiwa kwamba mlitangaziwa kwamba kutakuwa na ugeni, bila shaka mliniombea. Nashukuru kwa maombi yenu, lakini pia nashukuru kwa ujio wenu ili tuungane pamoja kusikia kile ambacho Mungu anasema na sisi katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba kuwashukuru wote na kuwapongeza wote waliotangulia kutoa huduma, waimbaji mbalimbali, makundi mbalimbali nimeona na tumepokea jumbe kutoka nyimbo ambazo wametuimbia, lakini si kutuimbia sisi, walikuwa wakimwimbia Mungu na wakati huo huo zikitupa mafundisho sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawapongeza kwa huduma zote ambazo zimetangulia, viongozi wa ibada, mashemasi, bila shaka wapo wazee wa kanisa, kwa kazi zenu mnazofanya ili kuhakikisha kwamba ibada inaenda vizuri. Niwapongeze kwa hayo pia. Lakini pia nimefika mahali ambapo ninafahamiana na watu wachache katika kanisa hili. Mchungaji Ngusa yeye amejitambulisha kwamba yeye ni mwanafunzi wetu pale katika chuo cha Biblia Tazengwa. Ni kweli anaendelea na masomo pale, Lakini tuna wanafunzi wengine wachungaji kutoka maeneo haya ya Tabora, wako pale wanaendelea na masomo kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa ufupi kabisa, chuo chetu cha Biblia Tazengwa kinatoa mafunzo ya Biblia na theolojia kwa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya cheti au wengine wanaita Kiswahili astashahada, lakini pia tunatoa stashahada au diploma ya Biblia na theolojia. Tunatoa shahada ya kwanza, yani degree ya Biblia na theolojia. Lakini pia Mungu ametupa kibali na mwaka huu tumeanza kutoa mafunzo ya shahada ya uzamili, yani masters. Tumekuwa tukisoma katika madhehebu mbalimbali huko hizi shahada za juu, lakini kwa neema ya Mungu mwaka huu tunaanza katika chuo chetu cha Biblia Tazengwa katika kanisa letu la FPCT. Kwa hiyo wewe ambaye unahisi unasikia kwamba Mungu amekuita na unahitaji mafunzo ya Biblia kwa ngazi yoyote, tunakukaribisha sana. Nilisema ninawafahamiana na watu wachache. Mara kadhaa tumekuwa tukikutana katika vikao mbalimbali na mtaalamu wetu hapa Fredi Malaso, huyu namfahamu vizuri. Tumekuwa tukikutana katika vikao mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa ufalme wa Mungu kupitia kanisa letu la FPCT. Lakini nyumbani mwa Bwana sisi sote ni wana wa Mungu. Sisi sote ni wana wa Mungu, wa kiume na wa kike, na Mungu ndiye baba yetu na yeye ndiye anajua mahitaji yetu. Kwa hiyo mchana wa leo tutajifunza maneno ya Mungu tukijikumbusha kuhusu bidii katika kutafuta utakatifu. Hilo ndilo somo ambalo tunajifunza katika mchana wa leo. Bidii katika kutafuta utakatifu. Moja kwa moja naomba tuanze kusoma kitabu cha Waebrania sura ya 12. Waebrania 12 mstari wa 14 hadi wa 17. Waraka kwa Waebrania. Kitabu kinaitwa Waraka kwa Waebrania au kwa kifupi tu Waebrania sura ya 12 mstari wa 14 hadi wa 17. Bila shaka tumepata wote na mimi nitasoma. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafasi ya kutubu, ijapokuwa aliitafuta sana kwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma kifungu hiki Katika waraka wa Waebrania, ukisoma nyaraka nyingi katika Agano Jipya utakuta waandishi wanajitaja, hususani Mtume Paulo katika nyaraka zake 13 anajitaja kwamba yeye ni mwandishi, anawaandikia Warumi, anawaandikia Wakorinto, Waefeso, Wafilipi, Wathesalonike na nyaraka nyingine. Lakini mwandishi wa waraka kwa Waebrania, kulingana na mazingira ya wakati ule, bila shaka kama unafuatilia masuala ya historia ya kanisa utakumbuka kwamba kanisa limepita katika nyakati mbalimbali, zikiwepo nyakati za hatari na mateso. Kwa kipindi cha mateso, kanisa lilikuwa katika hali ya uficho fulani. Haikuwa rahisi sana kujitambulisha wakati fulani. Na kwa wakati huo, katika karne ya kwanza kwenda ya pili, baada ya hekalu la Yerusalemu kubomolewa, Yerusalemu ile ya Israeli. Nakumbuka Yesu alitabiri kwamba hakuna jiwe litakalobaki juu ya jingine katika lile hekalu. Lilikuwa limejengwa vizuri sana na wanafunzi walimuonyesha uzuri wa lile hekalu, lakini Yesu akawaambia kizazi hiki hakitapita, litabomolewa. Na unabii wa Yesu ulitimia mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa kwake Yesu. Hekalu la Yerusalemu lilibomolewa. Warumi wakiongozwa na jemedari Tito walivamia, walianza kuzunguka mji wa Yerusalemu kwa miaka 3 na nusu hivi, lakini kufika mwaka 70 hekalu likabomolewa na yalitokea mauaji kwa Wayahudi wengi, na wengine walikimbia na kutawanyika huko na huko katika mataifa mengine, na hiyo nchi ikakaliwa na watu wengine, na ule mgogoro unaendelea hadi leo. Sasa wakati wametawanyika katika mataifa mengine, walikuwepo Wayahudi waliokuwa wamemwamini Yesu. Kwa hiyo huyu mtume ambaye hajitaji jina lake anaandika waraka kwa Wayahudi ambao walikuwa wamemwamini Yesu, wametoka katika dini ya Kiyahudi au imani ya Kiyahudi, wamemgeukia Kristo, ni Wakristo. Walikuwa na majina mengi, watu wa njia hii na majina mengine. Wametawanyika. Siku hizi kuna neno wanatumia diaspora. Wametawanyika huko na huko katika mataifa mbalimbali. Anauandika waraka huu akiwaonya kwa mambo tofauti tofauti. Ukitulia vizuri ukausoma huu waraka kwa Waebrania, utakuta mwandishi amejikita katika maonyo makubwa matano. Katika hayo, moja ni hili ambalo tunalisoma katika sura ya 12. Anawaambia popote pale mtakapokuwepo, hata kama hampo katika nchi yenu, hata kama hekalu limebomolewa, limechomwa moto, na wakumbusha na kuwaonya mzingatie vitu viwili ambavyo tunakwenda kujifunza leo hapa. Tafuteni kwa bidii kwanza kuwa na nini? Na amani na watu wote.
Zote. Pili, tafuteni utakatifu ambao pasipokuwa na utakatifu hakuna mtu atakayemwona Bwana. Kwa hiyo anatoa maelekezo mengi, mafundisho mengi. Anapohitimisha waraka wake, anahitimisha kwa msisitizo na maonyo kuhusu kukaa, kuendelea kudumu katika amani, lakini zaidi sana kuzingatia utakatifu ambao ndio tiketi pekee ya kumwona Mungu. Sasa tukirudi katika ule mstari wa 14, tuangalie kwa makini kidogo. Mwandishi anatuambia tutafute kwa bidii. Nadhani neno bidii linaeleweka. Bidii ni juhudi, si ndio? Juhudi. Na kuna vitu ambavyo katika maisha ya kawaida tunavitafuta kwa bidii. Na mimi nilipoketi na kufikiri, nikagundua kwamba kitu ambacho kinatafutwa kwa bidii ama ni kigumu kupatikana au ni cha thamani sana. Kama si kigumu sana kupatikana, kinahitaji bidii ya mtu, basi hicho kitu ni cha thamani sana. Kwa hiyo kinapaswa kutafutwa kwa bidii. Kwa mfano, tunatafuta elimu. Jamani, si tunatafuta elimu katika viwango mbalimbali. Na elimu ukitaka kuifaidi usome kwa bidii. Umeona wanafunzi wameimba hapa. Ikibidi hata unachukua karai la maji unaweka usiku, unavua viatu na soksi, unatumbukiza miguu yako katika karai ili mwili uwe na baridi, ile baridi ikupe nguvu ya kuendelea kusoma. Unatafuta kitu, unatafuta kwa bidii. Wale tunaosoma tutafute elimu kwa bidii, sio dhambi. Na Biblia inasisitiza kwamba tusimwache elimu afanye nini? Tusimwache apite, tumkamate sana. Wengine tunatafuta pesa. Pesa haipatikani hivi hivi, lazima uonyeshe bidii. Na mimi nakutia moyo, wewe unatafuta pesa, zitafute kwa bidii, kwa kutumia barabara zote na njia zote za halali. Tafuta kwa bidii. Umeuza mikate, hujafikia lengo lako, biashara imekataa, badilisha, uza mchicha. Imekataa hiyo, badilisha, uza magazeti. Siku hizi magazeti hayauzwi kwa sababu ya mitandao. Haya, twende. Imekataa hiyo, badilisha, pika vitumbua. Usikate tamaa. Katika bidii Mungu anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huwa ninasema hivi, naomba niseme tena kwamba muujiza hufuata maono yako. Muujiza unafuata maono yako, malengo yako. Maono hayafuati muujiza, sio kinyume chake. Maana yake nini? Pale unapoweka malengo na kuweka bidii katika kuyafikia yale malengo, Mungu anaonekana katika bidii yako na kukufikisha katika malengo yako. Kwa hiyo muujiza utaonekana wakati wewe umekwisha kuchukua hatua na unafanya kitu, tena si kwa mkono mlegevu, kwa bidii. Kwa hiyo kama unatafuta pesa, tafuta kwa bidii. Wengine wanatafuta utajiri, tafuta kwa bidii kwa kutumia njia halali. Wengine wanatafuta kazi, Usichoke kufanya interview hata kama mara 20. Endelea kutafuta na kuomba Mungu huku ukifanya kile ambacho unakiweza kwa bidii. Wengine wanatafuta umaarufu. Narudia, wengine wanatafuta umaarufu na wanautafuta kwa bidii. Sikushauri utafute umaarufu, acha Mungu akuinue, kwa sababu ukitafuta umaarufu unaweza ukaangukia pabaya sana. Nakumbuka miaka ya nyuma kuna kijana mmoja aliwahi kumpiga kofi kiongozi wetu wa taifa. Kapenya penya, sijui alifika fikaje pale akampiga kofi. Alipokamatwa na kuulizwa, anasema mimi nilikuwa natafuta kujulikana, umaarufu, lakini umemgharimu. Sasa usitafute umaarufu kwa njia za namna hiyo. Wewe fanya kazi kwa bidii, fanya kile unachokiweza kwa bidii, kwa njia halali. Mungu mwenyewe atakuinua. Kama ni kufanya umaarufu, usijifanye mwenyewe. Biblia inasema hivi, kujisifu, usijisifu mwenyewe, acha watu wengine wakusifu. Kwa hiyo usijiinue mwenyewe, acha Mungu akuinue. Wewe fanya kazi yako kwa bidii. Tunatafuta mambo mengi mbalimbali kwa bidii, lakini somo letu linatuambia tutafute vitu viwili, na mimi nitakazia kimoja: amani na utakatifu. Hivi vitu viwili, amani ni hali ya utulivu, na Biblia inatuambia kabla ya mambo yote tuombe Mungu, tuwaombee viongozi wetu ili tuishi maisha ya amani na utulivu. Hii tunaweza kuisoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hiyo tunaambiwa na maandiko kwamba kabla ya mambo yote tuombe dua, sala, maombezi, shukurani. Haya yote yafanyike kuwaombea viongozi wetu wa kitaifa, wa kisiasa, wa kanisa na viongozi wengine katika jamii. Lengo la amani ni kwamba tuishi maisha ya utulivu. Eti pasipo utulivu biashara inaenda jamani? Pasipo utulivu kazi inafanyika? Hakuna. Kwa hiyo tunahitaji maisha ya utulivu ili tufanye kazi, ili tufikie malengo yetu, ili tufanye kile ambacho Mungu anatutaka tukifanye katika uzima huu. Kwa hiyo lengo la kutafuta, mwandishi anawaandikia Waebrania au Wayahudi waliotawanyika, anawaambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Labda kutafuta amani inaweza kuwezekana, lakini kutafuta amani na watu wote inaweza kuwa ngumu. Wewe unasemaje? Kutafuta amani inawezekana, lakini mwandishi anasema tutafute kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Ugumu unakuja pale kwenye wote. Hawa wote ni watu wengi. Humo kuna watu wanaokutakia mema, humo kuna watu wanaokutakia mabaya.
Lakini Biblia inasema tutafute kwa bidii kuishi na amani, kwa amani na watu hawa wa namna yoyote ile. Ni jambo gumu, ndiyo maana mwandishi anasema tuongeze bidii, tutafute kwa bidii kuishi kwa maelewano, kuishi kwa kupendana, kuishi kwa kuthaminiana. Bwana Yesu atusaidie sana. Inahitajika neema ya Mungu. Sio rahisi kuishi kwa amani na watu nini wote, lakini Biblia inatuambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Na amani kama ambavyo nimesema inatusaidia tuishi maisha ya utulivu, maisha ambayo hayana bugudha, hayana ghasia, ili tuweze kufanya kile ambacho Mungu ametuitia hapa duniani. Lakini mwandishi wa Ibrania anataja kitu cha pili, utakatifu. Na utakatifu anaupa sifa kubwa. Anaupa sifa kubwa kwamba pasipo utakatifu hakuna mtu atakayemwona nani? Mungu. Kwa hiyo utakatifu unapewa thamani ya juu, unapewa uzito mkubwa, kwamba ndio tunaweza kutafuta amani na watu wote, lakini amani inatusaidia nini? Itatusaidia kuishi hapa duniani vizuri, lakini utakatifu utatusaidia kumwona Mungu, utatuwezesha kumwona Mungu. Nataka nizungumzie kidogo kuhusu utakatifu. Utakatifu ni hali ya kutengwa na uovu. Tunaposema utakatifu tunamaanisha hali ya kutengwa na uovu. Na Mungu wetu tunayemwamini, tunayemwabudu, sifa yake ya kwanza ni Mungu mtakatifu, na anaagiza watu wote wawe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Wazazi, unajisikiaje watu wakiwa wanasema mtoto wako bwana anafanana sana na wewe? Unajisikiaje? Anafanana sana na wewe, hasa hasa paji la uso, wengine hasa hasa masikio. Sasa hiyo ni tathmini yetu ya haraka haraka, lakini kiukweli na kitaalamu ni kwamba mtoto yeyote anafanana nusu na mama yake, nusu na baba yake, ila sisi watu tunadanganywa na kile kinachoonekana kwa haraka. Kwa hiyo watoto wote wanafanana na wazazi wao, wana tabia ya mama, wana tabia ya baba, wana vinasaba vya baba, wana vinasaba vya mama, asilimia 50 kwa 50. Wala usije ukajisikia vibaya ukiambiwa hapana, mtoto wako hafanani na wewe, anafanana katika mambo mengine, sio lazima iwe uso. Hata pingili tu za uti wa mgongo kwani zinaonekana zinafanana na wewe mpaka uvue shati. Asilimia 50 kwa 50. Sasa hiyo ni sisi hapa wanadamu, lakini Mungu Baba yetu kwa sifa yake ya kwanza ya utakatifu anaagiza na anataka sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, maana utakatifu ndio sifa yake na tabia yake kuu. Mambo ya Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili. Mambo ya Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili. Nasoma. Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na mkutano wote wa wana wa Israeli waambie, mtakuwa watakatifu, Kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni nani jamani? Ni mtakatifu. Musa anaambiwa, anaagizwa na Mungu, waambie hawa Waisraeli kwamba mimi Mungu wao ni mtakatifu na wao wanapaswa kuwa watakatifu kama mimi nilivyo. Sura ya 20 mstari wa 7 na wa 8, kitabu hicho hicho cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 7 na wa 8. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi. Maelekezo na maagizo yanaendelea kwa Musa kwamba waambie hawa Waisraeli kwamba wao watakatifu, na kama mtu si mtakatifu ni mchafu. Mimi Bwana ndiye nitakasaye. Mungu anataka sisi tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu, tuwe na tabia ya utakatifu. Maana Biblia inasema wote waliompokea, Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo sisi ambao tumeliamini jina la Yesu tunapaswa kuwa na tabia ya Yesu. Na Yesu alipokuja duniani hapa alikuja akiwa mtakatifu. Petro wa kwanza 1:15 hadi 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 hadi wa 16. Sikiliza hiyo nukuu ya Mtume Petro. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni nani? Ngoja nirudie huo mstari wa 15 na 16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mtume Petro na yeye anawaandikia hao Wayahudi ambao wametawanyika, wako katika mataifa mengine, anawaambia kwamba kumbukeni ya kwamba ninyi mliomwamini Yesu, ninyi ambao mmeoshwa kwa damu ya Yesu, mnapaswa kuishi maisha ya utakatifu katika mwenendo wenu wote. Kumbukeni Mungu aliyewaita ndiye yule yule aliyenena na Musa kwamba Musa awaambie Waisraeli kwamba Mungu baba yao, Mungu aliyewatoa katika nchi ya Misri ni mtakatifu, na anaagiza, anataka watu wake wawe watakatifu. Kwa hiyo Petro anasisitiza hapa, naye anaongeza, anasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Tumeambiwa tutafute kuwa na amani na watu wangapi jamani? Na Mtume Petro anasema tunapaswa kuwa watakatifu katika mwenendo wetu asilimia ngapi? Zote. Katika mwenendo wetu wote. Tunaposema mwenendo tunamaanisha tabia nzima, maisha mazima ya mtu, usemi, matendo, kile nachofikiri, kile nachotenda, fikra zangu, mawazo, ya mwenendo wote, maisha mazima ya mtu yawe ya utakatifu. Mathayo 5 mstari wa 8. Yesu alisema kitu pale kwenye zile sifa za heri. Sura ya 5 mstari wa 8. Huu mstari tunaufahamu vizuri sana. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 8 anasema hivi: heri wenye moyo safi, Maana hao watamwona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Mungu. Moyo safi ni moyo mtakatifu. Na tunaposema utakatifu, kwa bahati mbaya watu wanafikiria ni usafi wa nje wa mwili. Usafi wa nje wa mwili ni mfano wa usafi wa moyo. Kama ambavyo tunapenda miili yetu iwe safi, ndivyo Mungu anavyopenda mioyo yetu pia iwe safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao tumepita shule, hata chekechea, shule ya msingi, kuna siku ya ukaguzi. Si bado ipo? Walimu mpo eh? Mnakagua. Sisi tulikuwa tunakagua siku ya Jumaa, siku ya Alhamisi asubuhi. Jumatano mnaruhusiwa mapema, nenda kafue nguo, kata kucha, nyoa nywele. Kesho asubuhi tunapanga mstarini pale, mwalimu anapita, anakagua, anakagua, anakagua kama uko safi. Sasa mkaguzi wa maisha ya kiroho sio mchungaji Musa, sio mchungaji Shija. Mkaguzi wa maisha ya kiroho ni Mungu mwenyewe. Mistari inayotangulia. Lakini hapa anapohitimisha anasema hivi, aliyekuita anataka niwe mtakatifu. Siku zote ananikagua mahali ambapo nimepungua, ninagongwa. Sasa tulikuwa na walimu wazuri wakati ule, nafikiri mpaka sasa bado wapo. Fanya hivi vidole, unafanya vidole, mbona kucha ndefu? Anapita na rula, anapiga kidogo vile vidole. Maana yake hapo hapo kuna nini? Kuna shida hapo, kuweka mambo vizuri hapo, kuweka mambo vizuri hapo. Na walimu wengine walikuwa wanaenda mbali, wanatukagua hadi meno. Achama mdomo hivi. Anakagua, mbona hujapiga mswaki? Wanataka mwanafunzi awe smart, awe safi. Mungu naye tabia yake ni ile ile, anataka sisi watoto wake tuwe watakatifu, tuwe wasafi, tuwe na mioyo safi, na yeye ndiye mkaguzi wetu, anatukagua kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikiliza, Yesu akasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Mungu. Ina maana kwamba kuna watu wenye mioyo michafu. Jamani, kinyume cha usafi ni nini? Si uchafu. Kuna watu wenye mioyo isiyo safi na hao hawatamwona Mungu. Sasa Yesu katika mahubiri yake na mafundisho yake alitaja mambo yanayochafua moyo. Jamani, mambo yanayochafua mwili si tunayafahamu? Huu mwili tu wa kawaida, pita kwenye tope pale, vumbi nini, kuna mambo mengi yanayochafua mwili, muonekano wa nje, nguo au mwili na kadhalika, tunayafahamu. Lakini Yesu katika mafundisho yake akikazia kwamba watu wawe na mioyo safi, aliyataja baadhi ya mambo yanayochafua moyo. Unataka uyafahamu? Mathayo 7. Samahani, Marko 7, ni Marko 7. Marko 7 21 hadi 23. Kitabu kinaitwa Marko au Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Marko 7 mstari 21 hadi 23. Bila shaka tumepata wote. Ninasoma pale. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu nini? Kutia unajisi maana yake kuchafua. Sasa wakati Yesu anafundisha kwamba watu wawe na mioyo safi, wale Mafarisayo wakafikiria ni ule usafi wa nini? Wa nje, wa kuosha miguu, mikono, kuosha mikono mpaka kwenye kiweko hapa. Yesu anawaambia mimi simaanishi hivyo, simaanishi usafi wa nje. Na ukisoma Mathayo 23 yote, Yesu anakemea unafiki, yaani usafi wa mwili wakati moyo ni mchafu. Nakumbuka yale maonyo ya Yesu kwamba wewe Farisayo, osha kikombe ndani kwanza, umalizie na wapi? Na nje. Usioshe nje wakati ndani ni kichafu. Alikuwa anazungumza fundisho hili kwamba mioyo ya watu inachafuka, na kwa sababu inachafuka haiwezi kumwona Mungu. Maana sifa ya kumwona Mungu lazima mtu awe na moyo safi. Kwa hiyo Yesu anataja mambo yaliyochafua moyo. Haya hapa, ukisoma hiyo hadithi kuanzia huko nyuma, utaona Yesu alikuwa ameulizwa swali la kimtego kwamba wewe Yesu, wewe Rabi, wanampa majina mazuri mazuri, kwamba Rabi, tumeona wanafunzi wako wanakula chakula cha kawaida bila kunawa mikono, wanakula ugali bila kunawa nini? Mikono, wanajitia najisi. Tatizo sio kunawa mikono, tatizo ni kile kinachotoka ndani ya moyo wa nani? Wa mtu. Ndani ya mioyo ya watu hutoka vitu gani? Mawazo mabaya. Mawazo mabaya yanatungwa, yanatengenezwa ndani ya moyo. Sijui kama naeleweka hapa. Mtu anayekuwazia mabaya kwa nje anaweza kuwa anacheka, lakini ndani ya moyo wake anakuwazia nini? Mabaya. Kwa hiyo sio rahisi kuona ndani ya moyo wa mtu, na mara nyingi tunadanganywa na muonekano wa nje. Hata Nabii Samueli alidanganywa na wale watoto wa nani wenzee Yese. Ametumwa kwenda kumtia mafuta mmoja wa watoto wake kuwa mfalme. Yeye akafika anaangalia nini? Anaangalia vimo na nyuso. Kwa akamwona yule kaka yao mkubwa jemedari ameiva kijeshi, mzuri, mrefu, mweupe, amepanda, yuko vizuri, anasema huyu ndiye atakuwa mfalme wa Israeli. Akataka kumtia mafuta. Mungu anamwambia hapana, sio huyo. Sisi tuna tabia kuangalia nje, lakini Mungu mkaguzi wa mioyo yetu anaangalia ndani ya mioyo yetu. Na ndani ya mioyo kuna vitu gani? Ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi. Wivi ni wizi huo, uuaji. Mawazo, kitendo cha uuaji kinaanzia na wazo. Kitendo cha uzinzi kinaanzia na nini? Na wazo. Kitendo cha uasherati au matendo ya uasherati yanaanza na mawazo. Tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho. Walimu wa Kiswahili mtuambie, kijicho maana yake nini? Kijicho maana yake nini? Ni nini? Wivu. Kwa lugha nyingine ni wivu. Wivu unatoka ndani ya moyo wa mtu. Matukano, kiburi, upumbavu na mambo mengine, haya yanatoka ndani ya moyo wa mtu, na haya ndiyo yanayochafua moyo. Na Yesu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona. Heri wasio na mambo haya. Luka 13:24. Luka Mtakatifu 13 mstari wa 24.
Luka 13:24 inasema hivi: jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Mathayo 15 mstari 19. Tuunganishe na hilo neno jingine, Mathayo 15 mstari 19 hadi 20. Mathayo mtakatifu 15 mstari 19 hadi 20. Anarudia kile ambacho Marko ameandika. Anasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Lakini kula kabla hujanawa mikono hakumtii mtu nini? Wewe kula maembe bila kunawa, kula ugali bila kunawa, madhara yatakayokupata ni katika mwili, sio katika moyo. Unaweza ukapatwa na magonjwa fulani fulani, kuharisha, kipindupindu na magonjwa mengine. Hiyo haichafui mwili, haichafui moyo, inaleta madhara katika mwili huu wa kawaida. Kwa hiyo Yesu anawaambia Wayahudi kwamba yale yanayotoka ndani ya moyo wa mtu, hayo ndiyo yanamtia mtu unajisi. Sio hii kesi yenu ya kwamba wanafunzi wanakula chakula bila kunawa nini? Mikono. Kula pasipo kunawa mikono hakumtii mtu unajisi, maanake hakuchafui moyo. Moyo unachafuka ukiwa umetunza mambo hayo yaliyotajwa hapa. Na Yesu akasema katika mafundisho yake, mtu hunena yale ya ujazayo nini? Ya ujazayo moyo wake. Kile kilichojaa moyo ndicho kitatoka huku nje. Uongo, yaani mtu mwongo sio kwamba inakuja hivi hivi, anaanza kutengeneza ndani. Nitasema hivi, nitasema hivi, nitasema hivi. Unatengenezwa ndani. Wivu unatengenezwa ndani ya moyo. Husuda inatengenezwa, tamaa inatengenezwa ndani ya moyo. Hayo ndiyo yanayochafua moyo. Mwandishi wa Waebrania anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Na Yesu anatuambia kwamba heri mwenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Watamuona Mungu. Kuna mawakala watatu wanaotusaidia mioyo yetu kuwa safi. Mawakala tunaita nikisema mawakala nafikiri lugha inaeleweka sana. Kuna namna tatu au kuna njia tatu ambazo zinatusaidia mioyo yetu isafishwe iwe safi. Wakala wa kwanza ni damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza 18 hadi 19. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Mioyo yetu inasafishwa kwa damu ya Yesu. Dhambi inasafishwa kwa damu ya Yesu. Mawazo machafu yanaondolewa kwa kazi ya damu ya Yesu. Tamaa ndani ya moyo inaondolewa na damu ya Yesu. Ile damu ya Yesu iliyomwagika ambayo tunaisifu siku zote, kazi yake kubwa ni kusafisha moyo. Kazi ya damu ya Yesu ni kusafisha moyo. Kwa lugha nyingine, ndiyo sabuni ya roho. Au nimezungumza msamiati? Maana siku hizi watu wanasema fedha nini, pesa ndio sabuni ya nini? Sabuni ya roho. Sijui wanamaanisha nini. Wanamaanisha ukiwa na fedha unakuwa na amani, unakuwa na moyo safi. Sijui wana maana gani. Watatuambia walimu. Lakini mimi nasema hivi, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani haikumwagika bure. Ile ndiyo sabuni ya kutusafisha sisi. Hiyo ndiyo dawa ya mawazo mabaya. Sabuni gani sasa hivi ni kali sana inayosifika? Nini? Foma, Omo. Haya, yoyote unayejua. Yoyote unayejua, na kuna matangazo mengi huko. Nimesikia kuna waandishi wa habari hapa. Wao wanatutangazia matangazo mengi pamoja na sabuni na nini. Lakini sabuni pekee inayoosha moyo, inayofua moyo, moyo uliochafuka kwa mawazo mabaya, moyo uliochafuka kwa uasherati, moyo uliochafuka kwa uzinzi, moyo uliochafuka kwa uongo, moyo uliochafuka kwa matukano. Na kuna watu ni wamejaza matusi, wataalamu wazuri sana wa matusi na wapo kanisani. Dawa ya kusafisha moyo uliojaa matukano, uliojaa uongo ni damu ya Yesu peke yake, sio kitu kingine. Damu ya Yesu ndio inaosha moyo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Tuna nyaraka tatu za Yohana. Sasa ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Nitasoma. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha nini? Dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Damu ya Yesu pekee ndiyo yenye mamlaka, imepewa nguvu ya kusafisha moyo. Imepewa mamlaka ya kusafisha moyo. Aina nyingine zote zinazohubiriwa na watu za kusafisha moyo ni batili. Moyo hausafishi kwa maji, haya maji ya kawaida ya Ziwa Victoria au ya pale Kazima au sijui bwawa gani hapa. Moyo hausafishwi. Tunafahamu ile dawa ile inaitwa spirit. Hausafishwi kwa hiyo vitu. Moyo hausafishwi kwa magadi. Hivyo vinaweza kusaidia kusafisha mwili wa nje, lakini wakala pekee ambaye ametumwa duniani ili kuja kusafisha mioyo yetu, mioyo iwe safi ili tumuone Mungu, ni damu ya Yesu peke yake. Ni damu ya Yesu peke yake. Ni damu ya Yesu peke yake ndiyo inayosafisha moyo wangu, ndiyo inayosafisha moyo wako, ndiyo inatufanya tuwe watakatifu. Hatui watakatifu kwa matendo mema. Hii pia lazima uijue. Utakatifu sio kutenda mema.
Kama ni kutenda mema, basi tuna watu wazuri sana wanatuzidi katika kutenda mema. Mimi niliwahi kusomeshwa na mtu ambaye hata ukimwambia habari za Mungu akwambia mimi siamini katika Mungu, lakini chukua hela hii hapo kasome. Kuna watu wanatenda mema wengi, lakini bahati mbaya ni kwamba hatuhesabiwi haki kwa matendo ya sheria, hatusafishwi kwa matendo yetu mema. Lazima kwanza damu ya Yesu ifanye kazi yake. Tukishasafishwa ndani ya mioyo yetu, hapo ndipo tutende mema. Yale mema yanakuwa na thamani mbele za Mungu. Unapotenda mema wakati moyo wako umejaa uchafu, unajisumbua. Moyo unasafishwa na wakala damu ya Yesu. Wakala mwingine, Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 6:9 hadi 11. Wakorinto wa kwanza 6:9 hadi 11. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Nitasoma pale. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 11. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike. Waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anawaandikia kanisa la Korinto. Ukisoma historia ya mji wa Korinto, ulikuwa mji wa ibada za sanamu. Kulikuwa na mahekalu mengi ya ibada za sanamu, watu wanaabudu miungu. Na katika mahekalu yale, moja ya ibada zilikuwa ni ibada za uasherati zikifanyika katika yale mahekalu. Wale mnaochimbua chimbua habari za mji wa Korinto, kulikuwa na mungu pale, mungu walikuwa wanamuita Mungu mke na kuhani wake. Alikuwa na makuhani 1000 wanaendesha ibada za uzinzi, ibada za uasherati katika yale mahekalu, na walikuwa wakinyoa vipara kujitambulisha kwamba wao ni makuhani wa hilo hekalu linaloabudu sanamu kwa matendo ya namna hiyo. Sasa Paulo akaenda akapanda pale kanisa, alikaa miezi 18, mwaka mmoja na nusu, akaanzisha kanisa pale. Watu wakaanza kumwamini Yesu, wakaanza kumwamini Yesu, wakaanza kumwamini Yesu. Alipoondoka akaletewa maswali kwamba huku tunashindwa kuelewa hizi nyama zilizotolewa sadaka kwenye makaburi, kwenye masanamu, tuzile tusizile? Paulo anawaandikia waraka, anatoa maelekezo, anawaambia kwamba ninyi ambao zamani mlikuwa waabudu sanamu, zamani mlikuwa wadhalimu, mlipomwamini Yesu mlioshwa, mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kutusafisha, ya kuondoa udhalimu ndani yetu, ya kuondoa uovu, kile kisichowezekana kwa nguvu ya kibinadamu, kwa mwanadamu kinawezekana kwa kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nasema hivi, Ukristo sio bidii yangu mimi peke yangu, lazima Roho Mtakatifu ahusike. Pasipo Roho Mtakatifu ni sifuri.
Watu wanatushangaa, unasema umeokoka, utaokokaje ukiwa duniani? Hatuokoki, hatui watakatifu kwa nguvu zetu, kwa kukariri kwamba leo Jumapili nitajitahidi kabisa kuanzia asubuhi mpaka jioni nisiseme uongo. Kwa nguvu zako ufiki saa 3 wewe umeshadanganya watu zaidi ya 5. Kwa nguvu zako huwezi. Tajitahidi kabisa leo nisiwe na mawazo mabaya. Haufiki popote pasipo msaada wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Utajikuta umemwazia fulani mabaya, fulani mabaya. Kwanza naona anajifanya na kasuti kake, kasuti gani kaka? Umeshamwazia nini? Mabaya. Wokovu unawezeshwa na wakala wa mbingu, wakala wa Mungu aliyetuma duniani, ambaye Yesu alisema, mimi nisipoondoka huyo hatakuja, ila nikiondoka atakuja, atakaa ndani yenu, atakuwa msaidizi wenu. Huyo ni Roho Mtakatifu, anatusaidia sisi kuishi maisha ya utakatifu. Utakatifu sio bidii yangu mimi. Utakatifu sio bidii yako. Utakatifu unawezeshwa na kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, wakala ambaye ametumwa kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakala watatu, neno la Mungu. Yohana 15:3. Yohana 15:3. Hii ni Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 3. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Haya mafundisho ya Yesu. Anasema yeye ni mzabibu wa kweli na baba yake ni nani? Ni mkulima. Na kila tawi lisilozaa huliondoa, kila lizalo hulisafisha. Sasa pale kwenye kusafisha anakazia. Anasema hivi, huu usafi ninaosema sio usafi wa kunawa miguu mpaka magotini au kunawa mikono mpaka kwenye viweko hapa. Ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Neno tulilolisikia, injili tuliyoisikia, neno linalohubiriwa ndilo linatufanya sisi kuwa safi. Linatusafisha, linaondoa uchafu, linaondoa mawazo mabaya, tunakuwa watakatifu. Na utakatifu tunaosema sio utakatifu wa kujitangaza mbele za watu. Ni Mungu ndiye anayetutangaza kwamba sisi ni watakatifu. Mungu ndiye anayetutangaza kwamba sisi tumehesabiwa haki. Sio ule wa kupita na kujitangaza mimi ni mtakatifu. Hapana. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Sisi kazi yetu ni kukubali. Tunapokubali kumwamini Yesu, kutubu dhambi zetu, kuacha maovu, tunapokuja mbele za Mungu, Mungu nafungua moyo wangu, naachilia mawazo yangu, usafishe moyo wangu, usafishe fikra zangu, usafishe mwenendo wangu. Roho Mtakatifu, damu ya Yesu na neno la Kristo wanafanya kazi kubwa sana ya kutufanya tuwe watakatifu ili tufae kuingia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kwenye harusi tu, hizi harusi za kawaida hizi, mbona huwa tunavaa vizuri hivi? Kwenye harusi ushawahi kuona mtu amevaa vibaya? Mwalimu mmoja aliwahi kutufundisha asema, ukitaka kuchumbia usichumbie kwenye matukio mawili. Matukio mangapi? Mawili. Usijaribu kuchumbia hapo, utaingia mtegoni. Siku ya harusi, maana wote wamevaa nini? Wamevaa vizuri, hata asiye na nguo nzuri ameazima. Usijaribu. Akasema siku nyingine ni siku ya msiba. Siku ya msiba wote tuna nyuso zilizo na huzuni na wote tumejifunika nguo nyeusi nyeusi. Kwa hiyo siku ya msiba utawaona watu wote ni wabaya.
Usijaribu kufanya shughuli za uchumba. Uchumba ufanyike huko katika maisha ya kawaida, huko kwenye uhalisia. Kwenye harusi tumesema tunakuja tukiwa safi, tumejiandaa, tunameremeta. Hivi mnafikiri Mungu anataka tumwendee tukiwa wachafu? Ndio maana Yesu anasema hivi, wenye moyo safi ndio watakaomuona nani? Ndio watakaomuona Mungu. Na kwa sababu hiyo, kwa kujua kwamba sisi hatuwezi kujitakasa, hatuwezi kujisafisha wenyewe, ametutumia mawakala, ametutumia msaidizi. Kupitia huo tunasafishwa, kupitia damu ya Yesu tunasafishwa, tunaoshwa dhambi zetu, tunakuwa safi, tunafaa kuingia kwa Mungu, tunafaa kumwona Yesu. Umeitwa tu hapa kwa mkuu wa wilaya, unaendaje pale? Si lazima ujiangalie mara mbili mbili kwenye kioo. Unaenda kwenye ofisi nyeti, unaenda huko vizuri. Tuna mifano mingi tu. Mungu wetu zaidi anataka tumwendee tukiwa na mioyo safi. Na mioyo safi inapatikanaje? Inapatikana kwa kukubali kusafishwa na damu ya Yesu. Inapatikana pale tunapoikubali kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Tunawezeshwa kuwa watakatifu, tunawezeshwa kuishi maisha ya utakatifu. Pale ambapo watu wengine wameshindwa, sisi tunaweza. Sio kwa sababu ni sisi, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Nimesema kwa nguvu zangu peke yangu siwezi kuishi maisha ya utakatifu. Neno linafanya kazi ya kutusafisha. Waefeso 5:25 hadi 27. Waefeso 5:25 hadi 27. Waefeso 5 mstari wa 25 hadi 27. Haya ni mausia ya Paulo kwa makundi mbalimbali katika kanisa. Amezungumza kuhusu watoto, amezungumza kuhusu wake, amezungumza kuhusu waume. Sasa katika Waefeso 5:25 hadi 27 inasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na nini na mawaa. Anatolea mfano huo anapowaasa wanaume, anasema muwapende wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Alilipendaje kanisa? Alilipenda kanisa akatoa uhai wake. Na katika kutoa uhai wake, Yesu hakufa pasipo kumwaga damu. Damu ilimwagika, na ile damu iliyomwagika ndiyo sabuni, kitakasio cha kutakasa mioyo yetu. Anasema alimwaga hiyo damu, lakini kumbukeni tunaenda kwenye Pasaka, eh? Tunaenda kwenye Pasaka, si ndio? Kwaresima inaanza. Haya, kuna kitu kama hicho. Tutaanza mahubiri yale ya Pasaka, Pasaka, Pasaka. Vitu viwili vitatajwa sana, damu na maji. Damu na nini? Na maji. Aliwekewa taji ya miiba, akapigiliwa pigiliwa kwa damu ikatoka. Alipigwa misumari mikononi na miguuni, damu ikatoka. Lakini pia alichomwa mkuki ubavuni, maji yakatoka. Hizo zote ni ishara kwamba ameleta dawa ya kusafisha moyo. Ameleta dawa ya moyo. Yesu ameleta dawa ya moyo. Yesu ameleta dawa ya kutibu maradhi ya moyo. Sio moyo huu wa nyama. Huu moyo wa nyama peleka pale Jakaya Kikwete, taasisi ya moyo. Wanaenda kufanya nini? Wanaenda kutibu vizuri tu matatizo ya moyo huu wa kawaida, huu moyo wa nyama. Tunapozungumza moyo tunamaanisha ule utashi wangu, yale maamuzi yangu, yale mawazo yangu.
Ameleta dawa, damu ikamwagika, maji yakamwagika, kusudi alisafishe kanisa, kanisa liwe safi, kanisa liwe tukufu, lisilo na mawaa, lisilo na kunyanzi, lisilo na madoadoa, lililo safi, linalofaa kuingia mbinguni. Tunasoma andiko letu la mwisho katika Yakobo 1:22 hadi 25. Waraka wa Yakobo 1:22 hadi 25. Yakobo 1 au Yakobo sura ya kwanza mstari 22 hadi 25 inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Sasa neno linafanyaje kazi ndani yetu? Ushirikiano unahitajika. Ushirikiano unafanya nini? Unahitajika. Mwandishi ametoa mfano wa kioo. Hivi jamani, kioo kinaondoa uchafu, kinaondoa doa. Nini uhusiano kati ya mimi na kioo nachojitazamia? Si lazima nionyeshe ushirikiano eh? Ushirikiano unahitajika. Kioo nakiweka pale kinanionyesha kwamba una doa eneo fulani, lazima nichukue hatua. Lazima nichukue hatua. Kioo kimenionyesha makosa yangu, udhaifu wangu, uchafu wangu, dosari nilionayo imeonekana pale. Lazima nionyeshe ushirikiano. Kama ni kuchukua kitambaa, kama ni kuchukua maji, kama ni sabuni, lazima nifanye kitu fulani. Ndivyo ilivyo tunapolisikia neno la Mungu. Neno la Mungu linapotujia usiku mchana, Jumapili hadi Jumapili, Jumatano hadi Jumatano, Ijumaa hadi Ijumaa, au siku zote, kazi ya neno linafanya kazi ya kutuonyesha mahali ambapo tumepungua, lakini linataka tuchukue wajibu wetu. Tuchukue wajibu wetu. Kuna mambo ambayo lazima sisi tufanye. Lazima tukubali kwamba sisi ni wenye dhambi. Tumesoma katika waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 7 hadi wa 9, anasema tukisema ya kwamba sisi hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Yaani huu ni moyo wenye kiburi. Moyo ambao unajiona umekamilika asilimia mia ngapi? 100. Huu moyo hauwezi kupokea msamaha, hauwezi kutakaswa. Moyo uliopondeka. Nakumbuka watu wawili walienda kusali katika Luka 18, watu wawili, mmoja mtoza ushuru, mwingine Farisayo. Farisayo akaanza maombi yake. Jamani, si tuko kwenye maombi ya siku 40 eh? Hongereni kwetu sote. Karibu tumeyamaliza. Ila yakiisha usifikiri maombi yameisha, tunaendelea na ratiba zingine. Wakaenda kuomba watu wawili. Farisayo akaanza maombi yake. Sikiliza maombi yake. Anasema, Ee Mungu, unaniona vile nilivyo mwenye haki. Ninawapa sadaka maskini. Ninafunga kwa siku kwa wiki mara ngapi? Mara mbili.
Yaani Mafarisayo walikuwa wanafunga Jumatatu na Alhamisi. Jumatatu na ngapi? Na siku gani? Na Alhamisi. Hizo siku mbili walikuwa wanafunga. Sasa nafunga mara mbili kwa juma. Mimi si kama huyu mtoza ushuru. Mungu anayasikiliza yale maombi. Yakafuata maombi ya mtoza ushuru. Anasema, Ee Mungu, unihurumie mimi mwenye nini? Mwenye dhambi. Mimi nisiye na haki. Mimi niliye mchafu. Mimi ambaye hata katika jamii huko naonekana ni takataka. Ee Mungu, naomba unihurumie. Maombi ya nani yalipokelewa? Ya nani yalipokelewa? Ya mtoza ushuru. Lakini ya yule ndugu yetu mwenye haki anayefunga mara mbili kwa juma hayakukubaliwa, hayakupokelewa. Mungu anataka moyo mnyenyekevu. Mungu anataka tukubali kwamba sisi ni wachafu na tunachafuliwa siku zote na mambo mengi, na damu ya Yesu ipo kila siku kututakasa, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambao umezungukwa na uchafu mwingi. Isaya alimuona Bwana katika utakatifu wake na utukufu wake. Msome sura ya 6 pale. Akamuona Bwana akiwa mtakatifu sana, amezungukwa na makerubi, malaika, halafu na yeye yuko pale katikati. Alipojiangalia yeye na kuangalia mandhari ile iliyokuwepo pale, akasema, Ee Mungu, mimi ni mwovu, mimi ni mchafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo nini? Michafu. Ule moyo wa unyenyekevu. Akatumwa malaika, akachukua koleo, akachukua mkaa, akasema mwekee katika kinywa chake. Akawekewa katika kinywa chake, kinywa kikatakaswa. Maana alisema ana maneno machafu, ana mwenendo mchafu, anakaa katikati ya watu wenye maneno machafu, na yeye amechafuliwa. Kwa hiyo neno la Mungu lipo siku zote kutusafisha, maana tunaishi katika dunia iliyochafuka. Au dunia ni safi? Nimeambiwa hapa Tanzania mji unaoongoza kwa usafi sijui ni Iringa. Iringa au Moshi? Iringa Moshi. Hivi wale wataalamu wanafahamu, wanatuambia ni pasafi. Hiyo miji ni misafi sana, na ukikiuka zile sheria za usafi unaadhibiwa vikali sana. Mimi nakwambia hivi, hata kama unaishi Iringa pale ambapo nasema ni mji msafi, unaweza ukawa mchafu katika moyo. Tunaelewana jamani? Hata kama utaishi katika mji wa Moshi, mji ulio msafi, bado ule usafi hauwezi kusaidia moyo wako, moyo wangu kuwa msafi. Moyo unasafishwa kwa damu ya Yesu. Moyo unasafishwa kwa neno la Kristo. Moyo unasafishwa kwa kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Na hii ni zoezi la siku zote. Ndiyo maana neno tunalo siku zote. Ndiyo maana tunahubiriwa kila siku, maana tunachafuliwa. Tunachafuliwa kazini, tunachafuliwa shuleni, tunachafuliwa mitaani, tunachafuliwa na majirani. Yaani hii dunia, tunaishi katika dunia iliyochafuka. Hata kama wewe utakuwa utajitahidi uishi, tumesema utajitahidi kuishi kwa amani na watu wote, lakini kuna watu watakuchokoza, si ndio? Wewe unajitahidi kuishi na amani, kwa amani na watu wote, kuwapenda watu wote, lakini kuna watu watakulazimisha tu ufanye kitu fulani. Tunaishi katika dunia iliyochafuka, na katika dunia hiyo iliyochafuka Mungu anataka tuwe watakatifu. Tunakuwaje watakatifu? Neno la Kristo lipo na sisi siku zote kututakasa. Damu ya Yesu ipo siku zote kututakasa. Roho Mtakatifu ipo siku zote karibu na sisi kututakasa. Kazi yetu ni kukubali Kwamba sisi ni wanyonge, sisi ni dhaifu, tunaishi katikati ya watu wachafu, tunaishi katikati ya dunia iliyochafuka. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba kazi yako Roho Mtakatifu ndani yetu iendelee. Roho Mtakatifu, endelea kutakasa moyo wangu, takasa maisha yangu, takasa fikira zangu. Damu ya Yesu, safisha moyo wangu. Wimbo namba 301, huku tukisimama, waimbaji mkituongoza kuimba ule wimbo.